Mpaka leo goli moja mbona hawezi kufunga? Mechi za kirafiki amefunga magoli wewe. Sasa alikuwa anafunga mazoezi ya kujificha yale. Kuna goli kafunga wewe. Kafunga goli moja tu Kagame la kichwa hilo basi. Ndio nimeliona hilo.
Kwa hiyo unafananisha na Jobe?
Hata Jobe ana afadhali, alikuwa anakimbia mbele tunamuona anakosa magoli mashuti anagonga mwamba. Jobe si alikuwa anakimbia over sijui Mkameruni nani. Alikuwa na mambio yule. Huyu mimi namuona tu mchekeshaji uwanjani. Saidi mimi usijua unaongea na mtu mzima hapa miaka 58 Saidi. Na nafanya ibada shehe. Sitaki kuwa mwongo na redio yako ni redio ya kiimani hiyo bwana. Nataka tukiongea tuongee ukweli. Bwana huyu kashapiga mabao. Doumbia akapiga madude anagonga besela. Hata kina Ateba alikuwa anagonga mabesela nini tunasema ana bahati mbaya.
Hata jana imegonga besela, kwa hujaona mechi jana ile pale? Simegonga mwamba.
Ya nini Saidi tunataka vitu viingie. Mbona mwenzake Mpanzu mbona sasa hivi anatoa analeta raha kwenye klabu? Mbona hata Dube mpaka ametoa thank you mwenyewe Yanga, si alikuwa anaona hivyo hivyo.
Yaani Doumbia,
Dube anakosa goli karibu 7. Wana Yanga wanakuvumilia. Ya nini mpaka leo?
yaani
Dube katafakari, kaamua kuchomoka.
Doumbia ufananishe na Jobe?
Jobe mimi ndio nikamsifu, alikuwa anatoka kashikashi Saidi, wenzake wakawa wanafunga magoli anasumbua. Huyu asumbui, waachie ngazi. Kwa aliyemkuta mimi napata wasiwasi wa wivu wa kibiashara ambao ndio labda unaweza kusababisha hivyo. Na wote muona Magori hata wakati mwingine ambaye kweli ni mwenyekiti wa bodi anajisahau kwamba yeye ni mwanachama wa Simba. Ukiwa mwanachama wa Simba, cha kwanza pigania nembo yako ya Simba. Simba ndio inafanya chaguzi bwana Mwandike kumpata mwenyekiti na wajumbe watano. Baadaye tunawapokea wawekezaji walioomba kuingia kupitia bodi yetu ya wadhamini, walioomba kuja kuwa wadhamini au wawekezaji kwenye klabu yetu. Ndipo walipopatikana Mo. Sasa hivi wanatakiwa patikane zaidi ya wanne, zaidi ya watatu ambao wanaweza kufikia hata wanne. Sasa huu wivu wa huyu mmoja anaanza kuleta matatizo. Anawatumia watu ambao ni wanachama wa Simba ambao wamo ndani ya bodi yake ambayo anawateua. Sasa wanaisahau Simba, wanatanguliza maslahi yao mbele. Mchukulie kama Magoli ambaye namtolea mfano na kumtaja bila hofu. Yeye ni mwanachama wa Simba. Mo ni mwanachama wa Simba. Kwa huruma yetu tunasema investor si lazima awe mwanachama, wakati mwingine ni mtu ambaye anashinda tenda. Hata leo Yanga pale, kwa nini GSM amekaa pale na ametanguliza mbele nani Engineer Hersi? Sawa, amelinda maslahi ya GSM, lakini itafika hatua wawekezaji wengine wanaingia, SportPesa wameingia na wengine sasa hivi kuwataja kwa sababu redio yako hawachangii bili, unaona bwana. Kwa hiyo pale kwetu Simba milango inatakiwa iwe wazi. Magoli anamsababisha kwa sababu Mo ukimtazama hata speech alokuja kuifanya kwenye Simba Day ni kuja kujiosha, kulalamika na kulialia vitu ambavyo Saidi havipendezi. Sisi tunaona watu tuna uweledi, tunauelewa. Leo anayekwamisha, mbona Mheshimiwa Makonda, waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, alipomwambia msajili nataka katiba ndani ya wiki 2, mbona tulipata ndani ya siku 4 Saidi? Lile ni anguko la watu waliokuwa na wahafidhina waliokuwa wanasababisha katiba isitoke Saidi. Wote tunajuana. Na kwa haya anayofanya Magoli kupitia kuonekana kwamba wanamchukia Jeruti, ndio haya tunaweza tukaamini hata katiba walikuwa wanaizorotesha wao. Kwa nini hawataki katiba ya Simba ifanye kazi? Leo anajililia mtu anakuambia mimi mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa bodi amekuteua na wewe mteuaji mwenyewe akaribu kutengua. Kesho utasikia anatengua na mweka mtu mwingine. Unaona bwana? Unaweza kushangaa Sani Msumari nikawa mjumbe wa bodi hapa.
Kwani
Leo Saidi Nkwabi leo tumchukulie. Mimi nawataja kwa sababu wao ni wanachama na wanaonekana na maslahi kwa Nabii. Nkwabi alijiuzuru, tukaingia sisi gharama ya uchaguzi, tukampata Mangungu. Nkwabi alisema bwana mimi natoboa jahazi, kuna mtu anatuvuruga, lakini leo yuko upande wa mwekezaji. Kwa hiyo mwandike, mwe mnawauliza wa watu kwa masafi yetu mnayoona wewe, klabu iliingia gharama kubwa sana Saidi. Tulifanya chaguzi kubwa sana. Mwenyekiti akachomoka ambaye ni Swedi Nkwabi.
Kwani kuna kwani
Sasa utakuta kuona Saidi wanachopambania humu ndani wameshasahau Simba yao, wanapambania maslahi. Mwandike. Kwa sisi tunaungana na Jeruti ambaye anakuja kuonyesha Irizar, mbona amelitoa gari la Irizar bila hata kusema masharti.
Kwani kuna
Kila ahadi yake anadondoka nayo. Ametutoea, ametuletea mchezaji, ametuambia ndani ya miaka 3 naweza kujenga stadium.
kwani kuna sehemu Magori amezungumza kwamba ana kikwazo na Jeruti?
Dereva bora. Mwenyekiti wa bodi ndio yuko pale.
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi ndio mwenye, asikwambie mtu Saidi, mwenyekiti wa bodi ndio yeye analinda maslahi ya Mohamed. Unaona bwana? Sisi wa wazi Saidi. Mimi na miaka 33 kwenye klabu, figisu unazijua. Katiba mbona ilitoka ndani ya siku 4 Saidi? Umma wote ulishangaa.
BMT tukiwauliza mlikwamisha nini? Nani alikwamisha? Saidi imetoka ndani ya siku 4 kwa sababu kiongozi wetu, waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo hana mbambamba yule. Alimwambia msajili, nataka unipe katiba ndani ya wiki 2. Kaitoa ndani ya siku 4 Saidi. Si aibu hiyo? Ni nani alikuwa anakwamisha Saidi? Utasema watu wa Yanga wanatuingilia nani? Katiba yetu ambao mwaka wa 9 Saidi. Transformation haisongi mbele. Sisi tunataka wawekezaji wengi. Na Simba toka zamani ilikuwa inasaidiwa na watu wengi. Lakini sisi tuna bahati mbaya sana. Azim Dewji alikaa kwenye Simba akawa anaweka masharti magumu mpaka tukalikosa kombe la CAF. Akatoa ahadi zake. Mo sasa hivi tumeanza kuona, japo kuna watu mimi napenda sana history itoke, na kuna watu my influencer, kuna watu wengine wanakuwa sasa wanatumika kama chawa, hawapendi kuizungumzia. Mimi sasa hivi na miaka 33, ushaniona mimi komando, ushaniona kwenye milango. Ushaniona mimi napambana katika hali ya kuna kusambaza jezi za mtu kama chawa. Naongea kwa uchungu, hii ni klabu ina miaka 90 sasa hivi. Mimi nimeikuta, tumeikuta wengi. Lakini kwa nini watu hawataki maendeleo? Nenda katembelee Bunju, angalia kule. Bunju haifanani. Mpaka inaitwa Mo Arena haifanani. Juzi kuna ahadi zinatoka tena kwamba mimi nitajenga, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Saidi leo tunaona ni urongo. Mimi ni mtu mzima na miaka 58 Saidi. Ahadi hizi mbona kila siku zinabadilika badilika? Tunaongea kwa uchungu Saidi. Leo Mo Arena sisi tunaenda kufanya dua pale Saidi na ule mkutano wa dharura. Aibu tupu kule Mo Arena imeshakuwa mbaya, chafu Saidi, kila kitu hamna mandhari mazuri yoyote kule. Ukuta unaanza kumomonyoka, unaoza. Akila unasema eti kuna mtu ambaye anasema mimi nitajenga, nitafanya hivi, sijui nilifanya hivi. Babla alituchukulia hela akasema anashughulikia kule. Saidi hakuna chochote kilichofanyika Mo Arena. Tembelea Saidi ukamulike kule na TV yako na vyombo vyako, utaona aibu kubwa kule Mo Arena. Lakini tunayaongea tuko Dar es Salaam. Kwa nini tulishane matango pori? Simba sio kuchezewa chezewa hivi. Na kwa nini wasiache Simba? Mbona wanaing'ang'ania? Magoli alikuwa mtumishi wa NSSF, aende akafanye kazi kwingine. Mo si mfanya biashara bilionea namba ngapi sijui Afrika wa vijana. Kwa nini anang'ang'ania Simba? Saidi, jiulizeni kwa nini wanang'ang'ania hii Simba? Mzee Kilomono alimtoa kiuni tu hapo kwenye bodi. Eti juzi wanatutangazia Mzee Kapuya. Sisi tunaheshimu maelekezo ya mwenyekiti wetu bwana, mwenye 51%. Tunaenda Simba Day, mwenyekiti hajaongea hata neno la salamu alaykum Saidi. Ni aibu. Wanamnyima mic. Magoli anamnyang'anya Mo, anajibishana eti, oh, sijui kuna nini, bado hajamaliza, sijui hela iko mfukoni, Salim Mwalimu anaondoka. Na tukasema tuna mamluki ndani ya viongozi wetu.
Kwa hiyo unatamani
Salim Mwalimu ilikuwa atoke kambini saa 9 usiku. Saidi, wewe una uzoefu, mimi niko kwenye Simba muda mrefu. Ingekuwa Yanga ameondoka ule mchezaji, mama yake anapelekewa sanda yule, anaambiwa bwana, mwambie mwanao achague Wydad au abaki Yanga au Simba. Salim Mwalimu anatolewa saa 9 kambini, saa 10. Saidi, inatokea kweli historia hiyo?
mbona anasema hakutoroka, ameruhusiwa tu.
Kambi ya Simba inaruhusu hivyo? Watu wananyang'anya, wananyang'anya na tunakwenda kwenye dabi Saidi. Kwani unasema wana uchungu wao? Saidi, Saidi, umeshuhudia dabi nyingi, mimi nimeshuhudia dabi nyingi. Dabi sio mchezo wa kuchezea chezea. Anaingia kambini mtu, anachomoka. Utasema mimi na viongozi kweli pale? Saidi, pale ni klabu yetu inachezewa. Ni mamluki au mimi nawaita na wanipeleke kokote. Ni mamluki. Kwa sababu gani tunachosema hichi? Mchezaji yuko kambini Saidi. Kambi inajiandaa na dabi. Anachomoka. Kambi za Simba na Yanga zinalindwa shehe. Ile mechi ni muhimu Saidi, usichezee. Watu wanakufa Saidi. Watu wanajiua, watu wanajinyonga, watu wanaruka kwenye majumba. Usicheze na dabi Saidi.
Kwa hiyo unatamani kwamba huu uongozi wa sasa utolewe madarakani.
Na tutamwomba Mwenyezi Mungu utaondoka tu. Huu uongozi haufai katika Simba hii. Una historia chafu sana Saidi. Hatujawahi kupata aibu za namna hii. Mchezaji anatoroka kambini, kesho anakwenda kuchezea Yanga. Saidi, watu wanalia, wanaumia. Wana uchungu gani hawa? Saidi, wafanye kazi zao, waiache klabu ya wananchi.
Kwa hiyo
Hizi ni klabu za wananchi hizi. Wakaanzisha vilabu vyao Saidi.
lakini Mo ametoka na Simba mbali toka enzi ya ukame.
Na ndio maana nakwambia watu yeye ameacha alama gani? Ameacha alama gani niambie? Simba toka miaka yote inafanya vizuri. Simba ilikuwa mpaka Mehala El Kubra. Walicheza fainali kila mambo sasa. Walicheza, walitolewa kwenye robo. Saidi, Simba imeleta kombe la CAF hapa. Alikuwepo hapa mtu mmoja yoyote? Kazi Mdeuji kalipeperusha kombe letu hapa. Kwa ahadi ambazo baadaye zikaonekana zitekelezeki. Ndio maana tunamtupia lawama yeye. Mbona angenyamaza? Si angewacha wachezaji wacheze? Unaahidi kia.
Kia fukia zinagomewa, inasemekana ndani ya familia yako amemzuia asizitoe Kia. Kia wakati ule ilikuwa gari kama leo unasikia Range. Gari la kibiashara ilikuwa inatikisa mpaka Zanzibar, ukienda Kia ndo zilikuwa chai maharage yao. Saidi, hii ni Simba ina miaka 90, waheshimu, wamheshimu mwenyekiti wa Simba. Wamekwenda kumdhalilisha kwenye Simba Day. Saidi, tumesikitika watu. Mwenyekiti atoe neno la shukrani. Imekuja Super Cup hapa, Valentino anaongea na mtu anajiita rais. Simba tuna katiba ya rais. Yote tunanyamaza Saidi haya.
Kwa hiyo shughuli
Saidi yote tunanyamaza. Mimi nataka wachawa watokee kujibishana na mimi. Kwa sababu leo hii inafikia hatua Saidi tu ya kweli. Simba ina rais. Lakini pale angalia Mangungu alisalimia.
kuna rais wa heshima.
Haimo kwenye katiba yetu. Haimo Saidi, haimo. Unaona mambo yanokuja. Ile Mo Arena mzee Dalali ushamuona founder. Simba Day unamuonaga Dalali anaheshimiwa. Mwaka jana sijui kapaki bahasha bahasha pale. Hata kumtambulisha Kaduguda kina marehemu Gumbo. Unashindwa kuwatambulisha watu. Wakina Maestro. Ule uwanja ulikuwa kina nani? Ule uwanja unafahamu historia yake mzee Dalali kaenda kuchukua ule uwanja wa kina Stam. Wakina Amri Saidi shamba lao lile, eneo lao lile. Amri Saidi Stam ndio eneo lao lile. Dalali ndio alipelekwa kule na kina Stam. Twende mzee ukachukua eneo kule. Watu wanajua historia hizo.
Na hili la kumkosa X Factor unasemaje? Huyu namba 6.
Ex nani? Huyo Feisal kuna anaweza kawashtaki. So alikuwa anamtangaza tangaza mpaka mtu anauza jezi anasema nitamleta Feisal. Nitafanya sijui nini. Feisal anaweza kafungua madai. Feisal ana dawati la wanasheria, wanaweza wakafungua madai. Simfundishi. Huwezi kusema unaweza kawaita unamtaja mpaka majina. Mtu yuko kwenye klabu yake ana mkataba miaka 2. Unakuja kutangaza uongo. Unakuja kutangaza uongo. Eti akaunti ipo ina hela B30. Hiyo B20 iko wapi?
Lakini Mo hakumtaja Feisal.
Hizo B30 sasa kila akaunti ilikuwa inaonyeshwa anamuonyesha. Kwani huyu Dumbi na huyu nani huyu ambaye anakosa magoli kila siku huyu si ndio amemleta wao, anataka kumsingizia Mangungu. Mtaje jina Saidi, huyu anayekosa magoli kila siku.
Doumbia.
Mbona tufungie magoli?
Si bado mechi?
Hii Simba sio ya kuchezea chezea Saidi. Mtu akishindwa aondoke. Saidi anang'ang'ania nini? Sio anzisha matimu yao. Wewe bilionea Afrika. Sio anzishe timu. Mbona Singida ilikushinda? Mimi nilikuwa Tefa pale mjumbe Saidi. Alichukua timu Mbagala Market nini vile, mbona zilikuja kuwashinda? Singida alianzisha timu kule, mbona kaimemshinda? Wewe magoli toka yuko na NSSF ushamsikia na timu inafanya michezo pale NSSF. Sisi sote tunagombea DRFA wapi? Michael Wambura swali mleta kwenye familia yetu ya soka kila siku tunakumbushana hapa. Friends of Simba founder alikuwa ni Michael Wambura, ndo katengeneza umoja ule wakaja wakamtimua. Magoli anakuja kugombea na Mzee Ndolanga, tunagombea uchaguzi Arusha, mimi mwenyewe nilikuwa mgombea nimepitishwa kule kwenye ujumbe. Tuko Arusha pale, Mzee Ndolanga anachukua uongozi kwa ulaini kabisa. Anashindwa kujieleza kwenye jukwaa. Yaani ukumbi wa nani Bawiwai pale kwa jengo la AICC. Tunakumbukana, tunajuana. Kwa nini unang'ang'ania Simba? Mzee Kilomoni alidhalilishwa hapa. Eti leo Mzee Kapuya kuona hayumo mzee wangu anataka kumgombanisha bure. Mzee Kapuya mimi ni mzee wangu. Lakini imefika stage watu kama imefikia muda pumzi imechoka. Mzee Prashad Patel ni mtu mmoja anaheshimika kwenye Simba. Lakini mwenyekiti anataka akimbie na watu kwa kasi mpya. Leo unaona kule Yanga ametoka Mheshimiwa Mwigulu ambaye ni waziri mkuu ameingia Ridhiwani Kikwete. Watu wanakimbia kasi zaidi. Watu wanakimbizana na opportunity ziko nyingi, Simba zinatuacha. Fursa nyingi Simba zinatuacha Saidi. Tunaongea kwa uchungu Saidi. Na mimi naongea sio chawa, waulize mimi kwenye milango yao mageti pasi wananionaga mimi huko. Saidi mimi sio chawa, naongea kwa uchungu. Mimi naongea kwa uchungu. Huyu Mangungu alikuwa anadondoshwa nyumba bovu kila siku. Kwenye mafanikio wanasema wao, kwenye matatizo ndo anapigwa Mangungu, anapigwa na vijana viwanjani huko. Mwenyekiti wetu ambaye ana 51%, hata hii transformation yetu bado haijakamilika. Hata hiyo bodi iliyokaa pale, bodi fake Saidi. Ile bodi kisheria haipo Simba. Ni bodi fake. Mwambie alipeleke popote mtu tufanye mdahalo. Ile bodi imepata ridhaa gani?
Bodi ya Simba ya sasa.
Ni fake. Sisi tunachagua wajumbe kamati ya utendaji tu. Bodi sasa hivi tu ilitangazwa wapi? Tunaishi kimazoea tu. Katiba yetu imebadilishwa, tufanye marekebisho yetu. Mwenyekiti anatengeneza safu ya bodi ya wadhamini, akitoka bodi ya trustee, tunaingia kwenye uchaguzi mwakani, tunapata ukamilifu, baadaye inatengenezwa kampuni Simba Company Limited. Simba Company Limited ndio inazaa bodi Saidi. Ile bodi fake Saidi.
Kwa hiyo
Simba Company Limited. Niulize mimi kwani hisa mimi napata au nanunua hisa Simba? Kwani isoloteshea mambo mengi Saidi. Simba sio omba omba bwana. Saidi, Simba mpaka sasa hivi hakuna Simba kinaitwa Simba Company Limited, hamna, ambayo ndio inazalisha bodi. Saidi, nakupa vitu hivyo. Simba Company Limited haipo. Bodi inatoka wapi? Bodi Saidi kawaida kuwa na kampuni. Ndio bodi ya wadhamini. Nani bodi nani ndio bodi ya kampuni hiyo. Sasa Simba hatuna kampuni Saidi, ambayo ndio ilikuwa hiyo ndio itengenezwe kampuni ikasajiliwe. Unaona bwana, afu sisi kila msumari tuanze kununua hisa. Lakini kila tu siku mtu akwambia na B20, B30 ziko wapi Saidi? Muulize mwenyekiti wa Simba kama hizi akaunti hata za wachezaji zinaingia kwenye akaunti yake. Mangungu hajui. Saidi, weka mmoja Mangungu kesho. Usajili unafanyika yeye hajui. Hesabu anaambiwa tuna watu. Huyu kasajiliwa milioni 200, huyu kasajiliwa milioni 400, huyu si B1, Mangungu hajui.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.